Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen. Jackson hapa. Naam, ladies and gentlemen, mambo Kenya inazidi kukua ngumu, maisha inazidi kukua ngumu mpaka imefika mahali mpaka waumini siku hizi wameanza kuiba. Do you know guys, hii video mnaona hapa, hii ni video ambayo ilirekodiwa na boutique fulani pale Eldoret kwa mall inaitwa Union. Na baada ya kurekodi huyu madam mwenyewe aliweza kupost hii video jana kwa mtandao, na baada ya kupost hii video imeenda viral na mwanamke ashajulikana, anaitwa Mama Blessing. Mama Blessing anaishi West Eldoret on your way to Kitale. Ukiwa Eldoret uende straight hivi alafu teremke alafu ng'ambo hiyo ingine, hapo ndio mahali anaishi. Na inasemekana mwanamke ako na cheo kwa kanisa na ni mtu ambaye anaheshimiwa sana, lakini ukimwangalia wizi, wizi, wizi iko kwa damu. Huyu mama alikuja kwa hiyo boutique na akaweza kujifanya, akaweza kuuliza uliza maswali, akakaa, akaona bag kwanza, aliingia kwanza akachungulia, akaona bag pale kwa kiti na akajifanya na akakaa pale. Alikuwa amebeba jacket hivi, hiyo jacket akajifanya ameshikilia hivi, kumbe hii mkono akaipeleka hivi, akachukua simu na akachukua na kibeti na nini, kidogo akaamka akauliza sijui nini ni how much, alafu mwanamke akaambiwa sijui nini, akasema ni sawa nitarudi, na akaenda. Lakini sasa ile shida iko hapa guys ni moja. Ni kwa nini sasa hivi wanawake siku hizi, wamama wa kanisa, watu wanatumia jina la Mungu na watu wanajifanya watu wa Mungu na wanaibia watu? Yes, tunaelewa sasa hivi maisha ni ngumu. Why would you do something like that? Kwa nini unaweza fanyia mtu kitu kama hiyo? Kuna mwingine pia hapa hivi pia nilianika pia wakati Jeff aliweza kunini, wakati huyu kijana anaitwa Jeff aliweza kuuawa na kwa nyumba ya nini ya DJ Fatso. Kuna group ya kwa TikTok ambayo ili come up na maombi. Walikuwa wanakutanga, wanakujanga, wanaogadha, wanaongelelea hiyo story, wanatia Mama Jeff moyo. Kuna mwanamke huyu pia alikuja pia akiwa kama mchungaji akajifanya mzuri hapo, akasema yeye anakuanga mchungaji, tunaweza ingia kwa maombi ili tuweze kupata justice, we need to pray and fast. Akadanganya hao watu, wakapeana namba nini, watu wakaingia kwa WhatsApp group. Hiyo WhatsApp group alikuwa anasema, anaingia pale anaambia kila mtu, sasa unajua saa hii lazima tuombe, kila mtu aweze kusema kazi anafanya na mali yako, ndio ili tuweze kuombea mali huko, kwa sababu maadui ni wengi. Watu wasijue mwanamke alikuwa anataka kujua kama wako na pesa ama hawana pesa. Wakaanza kusema mimi niko Amerika, oh mimi niko Canada, oh mimi niko Germany, oh mimi niko Saudi Arabia, mimi niko Dubai, oh mimi sijui niko Qatar, mimi niko wapi. Sasa yeye anaandika namba na mtu anaweka, unajua ukisema uko Qatar ako na notebook, anaandika Qatar, anaenda kwa namba anaandika yes, anaandika fulani uko Qatar. Anaandika hao watu wote, akajua hii list iko hivi. Sasa huyu mwanamke what she did, alikuwa anaenda nyuma ya box, anakuchata habari yako, anaomba. Mpaka huyu mwanamke alikuwa anaomba, mpaka aliweka, aliingiza hii watu, aliwaingiza box mpaka walikuwa wanatoa mpaka tithe, mpaka sadaka. Sunday alikuwa na meeting, wanaingia mpaka wanahubiri nini nini, watu mpaka wanatoa sadaka wanamtumia. Kumbe anaenda kando ya tent, anaenda anakopa mtu pesa, akona mahali anakuwa na children's home, akona mahali amekwama, naomba nikopeshe 10,000, naomba nikopeshe 20,000, naomba unifanyie nini, nitakurudishia, watoto wamelala njaa. Na unajua kama kawaida mahali kuna Mungu, of course huwezi ignore na uko na do. Sasa alikuwa ameenda kwa hao watu wote, sasa ndio baadaye wakakuja wakagundua mwanamke ni mkora, na nikampostingi hapa. So guys, you need to be very careful. Nataka kuwaplay hiyo video msikize vile kuli happen, na pia I don't know what to say guys. I don't know. Just listen to the video na pia uweze kusikia vile mwenye duka anasema. Na hii story ili happen Eldoret kwa Union Mall. Thank you guys, continue watching.
Ona nikasimama.
Unaona venye aliniambia story?
Hata sijui nini ilinifanya nika.
Karibia haraka. Tunyamaze.
Unaona vile amenichekesha? Utasikia.
Alimsmile, asimsmile.
Ndio wazimu huyu. Ndio hiyo. Ona, naona alinusa nini yake.
Hiyo nini amenusa?
Kuna kitu kuna venye anachuanga pesa iko.
Sasa zinaweza pesa utanusa pesa.
Ona, ndio hiyo. Ona. Ona, ndio hiyo. Ona.
Tayari.
Ndio hiyo.
Ashachukua.
Naona, ashachukua ndio hiyo.
Akasema immediately.
Alikuwa anakuambia nini?
Sasa ni wewe anakuja hapa sijui kusaidia kuona hii nguo.
Huwa ashachukua.
Hadi nikawauliza ni watolee juu he.
Na alinifanya hata nichanganyikiwe.